Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole bado anazidi kumjibu Zuchu kama nilivyokuambia kwamba kazi yangu mimi ni kukusogezea kila kitu ambacho kinaendelea, na hapa tuko na vita hii ambayo Zuchu ameianzisha, ambapo ameandika barua ya wazi anadai kwenda kwa Wasafi Media kwamba amechoka kuzungumziwa kila siku, yeye ndo mtu wa kuzungumziwa. Vipindi vyote wanamzungumzia tu Zuchu, anadai kachoka sana, na anasema awamu hii atapeleka mtu mahakamani. Awamu hii atapeleka mtu mahakamani. Sasa watu wakasema anayelengwa ni Juma Lokole kwa sababu Zuchu amechukua video ya Juma Lokole ambayo akimuuliza Ricardo Momo kuhusiana na Diamond kumoa Zuchu. Sasa Juma Lokole bwana, kwenye kipindi chake cha Mashamsham ameamua kumjibu Zuchu.
Of course yetu tuweke sawa, kwa sababu sio sasa yeye akijita mwenyewe tusikuongelea kwenye kipindi tu. Ulikuwa ukiongea kwenye media tofauti hali juu kubwa nzuri sana, basi labda umeona hakuna mtu anayeralisha zina, umeona. Kwa hiyo Zuchu mdogo wangu, wewe ndio ulikuwa ukiongea kwenye media tofauti tofauti, na ndio maana tukakukumbusha kwa clip za nyuma kwamba kile unachokisema una uhakika nacho, kwamba sisi hatuna kitu content za kuoji, kwa sababu content tunazo mpaka zinamwagika. Na sisi wenyewe pia tuliacha kukuongelea kwa sababu ulikataa mwenyewe tusikuongelee kwenye kipindi, tuliacha. Mambo yakaja yakaisha, na ndio maana mpaka sasa hivi tunakuongelea kwenye kipindi. Of course yeye tuweke sawa, kwa sababu sio sasa yeye akijisikia tu anaandika, akijisikia tu anaandika. Hapana, hii ni kazi na sisi tupo kazini. Sio kwamba tunakosa content, sisi tunataka tukuongelea hata mchanga na jambo likaenda.
Likaenda.
Likaenda vile vile mchanga tu tukausifia, basi na jambo likaenda. Kwa hiyo tukumbuke pia mdogo wangu, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Punguza hasira, tunakupenda sana. Hayo matatizo yako, kama una matatizo na mwenzio mpenzi wako, kama hamna matatizo, hayo ni mambo yenu wenyewe ya ndani, sisi hatuhusu kabisa, kwa sababu ulituletea mwenyewe kwenye media tukufanyie kampeni, na kesho kutwa Jumatatu tutaanza kuvaa matisheti ya Diamond Moe Zuchu kama ulivyotutuma, tutaendelea kama kawaida. Tumkumbushe alienda mpaka kwa wazee wa minyama. Kwenda kwa wazee wa minyama ilikuwa ndo ufunguzi wa albamu yake, na wale wazee walimpigia tena kampeni ya Diamond Moe Zuchu, Moe Zuchu, lakini alichukua ile posti, aliposti Insta story yake na akacheka akatabasamu. Hasa nashangaa kampeni tena imebekwa kwa Shubiri. Hebu tukumbuke kwa mzee wa minyama kwanza.
Yaani hiyo ndo taarifa. Ndio taarifa hiyo.
Sisi ni wajomba bwana. Sisi nenda rudi
Kila siku bwana.
Umri hautusubiri.
Umetoka.
Sasa tunasubiri Mko kutoka huko.
2025.
Bwana, sisi wajomba tunataka mahari. Huu ndio ujumbe.
Hao wimbo ndio tunaotoka nao.
Bwana wewe.
So hapo namsikia Juma Lokole anasema mara ya kwanza Zuchu aliwapiga marufuku Mashamsham kumzungumzia. So anasema Juma Lokole kwamba na wao pia wakaacha kumzungumzia. Wakaombana radhi yakaisha, na sasa hivi wameanza kumzungumzia. Juma Lokole anasema anachokiandika Zuchu awe anajiridhisha kwanza kabla ya kukiposti mitandaoni, kwa sababu Juma Lokole anasema Zuchu mwenyewe ndo anakuwa anadai apigiwe promo, lakini mwisho wa siku promo ikizidi au akianza kupiga promo anaona kama wanamtusi. Huyu akaja akasema basi ongea kuhusu album pia. Akasema kwamba promote her music. Anasema Juma, you haven't posted Zuchu new album. Your boss hasn't been supporting. Anasema all this fake love mnazoendelea kumuonesha Zuchu, anasema kwamba ni nonsense. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona kina Kajala Masanja waga hamwazungumzie Juma Lokole, kwa sababu kwamba mje wapenzi, tuna natural detox ya kutoa mwili na vitambi. Okay. Akasema pia kwamba tunatoa nyama uzembe, kwa sababu kwamba mwanaume mzima eti una kazi ya umbea. Kwa sababu kwamba ila Juma Lokole kakaangu mnamsema sana huyu binti, hakuna mtu kwamba hakuna mtu mafuta ya hakuna mtu mafuta ya taa au mafuta ya taa kama bosi wenu. Anasema kwamba mbona waga hamumsemi.
Yakasema pia kwamba Diamond Platnumz, so you had the way to stop your artist being bullied by your dogs. From the beginning you didn't. Now Zuchu has released a statement, most segments deleted after Zuchu being dragged. Anasema huyu akaja, huyu mwingine akaja akasema pia kwamba tuko na wewe mpaka Zuchu akuue. Yakasema kwamba ndo shida ya kulala na wafanyakazi. Anasema kwamba kayataka Mondi hayo uroho wake tu. Yakasema pia kwamba kupeleka mbwa mahakamani kwamba kupeleka mbwa mahakamani katimba Zuchu. Yakasema pia kwamba mahakamani sio mchezo. Yakasema kwamba wivu utawaua nyie. Sasa kwamba Juma Lokole, mbona kama unatetemeka kuongea? Pole sana, najua sana kuwa unamuogopa Zuchu. Huyu akaja akasema mahakamani sio mchezo, Zuchu hataki masiara. Kwa sababu kwamba mbona mnaanza kuwa wapole? Anasema kwamba ombeni msamaha mapema, Zuchu awasamehe. Yakasema kwamba please Juma Lokole, wala usimpende Zuchu wetu. Urafiki wa kinafiki hatuutaki. Mwache dada wa watu, peleka mapenzi yako feki huko kwa kina Paula na Kajala. Huyu akaja akasema pia kwamba mahakama inatisha sana. Kwa sababu kwamba kama unaamini kuwa Zuchu yupo anatungia nyimbo hawa, gonga like hapa. Juma Lokole kule ugali wa bure. Akasema pia kwamba tuko na wewe hadi Mondi ya kuoe Juma Lokole. Yaza kwamba umeanza kujielezea, unaniuzi sana, unajitetea kwamba utajielezea kwa wangapi. Yakasema pia kwamba kashasema ni kazi yake, anasema kwamba tuheshimu kazi ya mtu Allah. Yakasema pia kwamba kwani yeye Zuchu anasemaje? Yakasema pia kwamba unamuonea kila siku Zuchu. Yakasema pia kwamba wapi wewe unatamani nafasi yake kwa Big Juma Lokole.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.